Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye ni msimamizi mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mchakato wa amani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hatimaye amefunga rasmi mazungumzo ya wiki moja ya Nairobi ya kurejesha amani na usalama mashariki mwa nchi hiyo. Hii ni baada ya Kenyatta Jumatatu wiki hii kulazimika kuahirisha mkutano huo baada ya baadhi ya waandalizi kudaiwa kuweka mfukoni pesa zilizokusudiwa kama posho kwa washiriki wa mazungumzo hayo. Kenyatta ameomba viongozi pamoja na wananchi wa DRC kudumisha amani na kutumia njia zinazofaa ili kusuluhisha mizozo kwa amani.
Wote wakubali ya kwamba wataweka silaha chini, wataingia katika PDDRCS, alafu sasa wajumuishwe katika miradi hiyo ya kujenga nchi yenu. Wengine wale ambao wanasema wanataka kujumuishwa kwa jeshi wajue ya kwamba kuna ratiba ile ambayo itafuatiliwa ya kuandika wanajeshi, lakini lazima kwanza wapitie kama wale wengine kupitia huu mradi wa PDDRCS.